Speaker. Wacha nianze na mada, Mr. Speaker. Mimi ni Mr. One Term.
Yes.
Na sina budi kukua kwa one term.
Hey.
Mimi nataka kwanza hivi, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo hatuna shida na mashemeji wetu kutoka Western.
Hapo.
Na Jaluo yoyote ambaye ako na shida na Mkikuyu aongoje Methu.
Mago no bigo. Hey.
Siku yenye tutaiona Methu akitaka president katika nchi hii, sasa tuanze kumenyana na yeye. Juu Mr. Speaker, hawa Waluhya wamesimama na baba miaka 40 katika career ya siasa ya baba Raila Amolo Odinga.
Rudia, rudia, sikie, rudia. Hapo rudia.
Hawa Waluhya wamekuwa wakivaa na sisi sufuria kuanzia mwanzo wa jani hadi mwisho wa baba Raila Amolo Odinga.
Hey. Correct.
Hawa Waluhya wakati baba alikuwa anapigana, Sifuna alisimama na baba. Huyu Ruto ambayo sasa mnamsupport, mnasema ati saa hii nimesikia mkisema ati Babu Owino hafai kukua nyuma ya mtu. Nyinyi naye mmekaa kwa nyuma ya Ruto, mnakaa waru yenye bado hajachongwa.
Mwambie, mwambie.
Hapo.
Huyu Ruto ambaye
Power.
saa hii mko nyuma yake. Huyu Ruto alisema no wakati baba alisema yes katika katiba yetu ya Kenya. Anakaa na mwanamke ambaye hakutongoza.
Power. Hey.
Alafu mnataka kutuambia ati you know what, sisi kama Wajaluo tutapangwa. Kama mtaki kupangwa, endeni Amerika.
America.
Mahali Obama ako.
Hapo. Yo.
Mjaluo yoyote anajua hataki kupangwa, aende Amerika mahali Obama alikuwa ashakuwa rais.
Hey. Hey. Ombado ngane.
Hapa Kenya huwezi niambia ati Mjaluo hataki kupangwa na kwa nyuma ya Ruto.
Hallelujah.
Huyu Mkale in 2013 mnasema kusaliti baba Raila Amolo Odinga.
Hey.
2013 alisaliti baba Raila Amolo Odinga. Alienda kukuwak nao Wakikuyu. Hao Wakikuyu ambao sasa hivi hamwataki, mnawapiga vita. Na ukiangalia hata ofisi ya baba Raila Amolo Odinga, hao Wakikuyu walijaa, mbona Wakale hawakuja?
Hey.
Muniambie kwa nini Wakale hawakuwa wanafanya na baba Raila Amolo Odinga?
Asante Jowa. Hey.
Kwa sababu Wakale wamekuwa wasaliti.
Wachnegi.
Huyu Mkale ambao sasa hivi mnamuona kama Yesu. Moi alifinya baba Raila Amolo Odinga miaka 9. Alafu saa hii sasa mnaona Mkale ati Nilotes.
Wachnegi.
Wakati alikuwa anafinya kijana yenu, mimi sikuona Kenyatta akifinya kijana, akifinya Raila.
Wachnegi.
Sikuwaiona Uhuru Muigai Kenyatta akifinya Raila, lakini Wakale saa yoyote wako kwa power.
Wachnegi.
Moi alifinya Raila. Ruto ndo huyo, kifo ya Raila katokea. Kwani hao Wakale wakipata power, kitu yote inafanyikia tu Wajaluo?
Wachnegi.
Tuambieni ukweli. Na mimi nashukuru ndugu yangu Gaucho. Nashukuru ndugu yangu Gaucho.
Order, member.
Gaucho saa hii ameshaanza kukua mwerevu, Mr.
Order, question, order, order tafadhali.
Speaker. Yes.
Concern ama question?
Yes.
Umesema ati hukuona kama Wakikuyu wanafinya Raila na wakati wa Kenyatta.
Yes. Yes.
Kenyatta si aliua Wajaluo Kisumu? Kwa nini hapa tu kuongea? Kenyatta si aliua Tom Mboya? Kwa nini hapa tu kuongea?
Haya, asante.
Saula hapo umetengeneza.
Haya, order, order.
Asante. Asante sana, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Tunajua mambo ambayo ilifanyika kule Kisumu.
Sumo.
Sisi hatuna grudge na Wakikuyu.
Yaliyopita sio
Unaona, yaliyopita sio ndwe. Mjaluo si mtu wa kuweka siasa kwa moyo.
ndwele.
Tuelewane.
Correct.
Baba alijaribu kuingiana nao ndio maana alikuwa anafanya nao katika ofisi zao. Saa hii huyu kijana Sifuna ukiambiwa kwa nini umtaki, hauna reason. Nataka nimalize, Mr. Speaker, wewe alinidivert.
30 seconds.
Mr. Speaker, mimi nashukuru ndugu yangu Gaucho. Gaucho ameshaanza kuona mbele, Mr. Speaker. Hao wenye walipewa kazi kuanzia Mbadi, Opiyo Wandayi, hawa wote ambao waliitwa expert, Mr.
Asante. Asante. Hey.
Speaker.
Wajaandika hata
Hakuna mtu yote hata mwenye wameandika, hata kukua tu watchman.
hey, yawa.
Tuambiane ukweli. Ukienda kwa ofisi ya Tandi, kazi yake ni kubeba jeep, kudaza jawa, kiburi mingi, kazi hakuna.
Na kubeba guns.
Order, member.
Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. Hapa Kenya sisi this time tuna support Waluhya.
Correct.
Wajaluo lazima warudishe mkono.
Haya, asante.